Tumekuwa always siku zote mmekuwa mkituitikia wito wetu. Mimi naitwa Mzee, ni mkurugenzi wa B-Max Lounge, lakini pia B-Max pia Entertainment. Kwa hivi sasa tuna kitu kinaitwa B-Max Entertainment, ni kitu na issue ambayo itakuwa ina deal na issue nyingi za entertainment. Mliona mwanzoni tuna mabalozi tuna nini, lakini pia hapa karibuni kupitia sehemu mbalimbali mitandao na nini, tulikuwa tumeona kuna kitu ambacho Mrs. Roma yaani kipo chini yake Mrs. Roma. Kwa tukaona si vibaya pia tukajaribu kufuatilia na tukatafuta namna ya kuweza kushirikiana au kusupport labda. Tukaambia bana, tumeona movement zenu, kwa sababu Mrs. Roma ana deal na mambo ya kutangaza mambo ya utalii na nini na nini, kwa tukaona sio mbaya, akalipokea akatusikiliza, na nashukuru Mungu ameitikia wito wetu leo, ameweza kutokea kwenye hii presi. Sisi kitu ambacho tulikuwa tuna offer katika hizi movement za kutangaza utalii tulikuwa tumempa, kwa sababu kuna nadhani hata hapa karibuni tarehe 8 kuna trip ya kwenda somewhere Vikindu. Yes. Kwa hiyo tulivyosikiliza ile tukasema yeah, this is good. Kwa hiyo tunaweza tukafanya 1 2 3. Kwa hiyo sisi tuna offer kwa hiyo trip ya kwanza tutakuwa na package ambayo tutaitoa. Package ya kwanza hivi sasa B-Max kwanza hapa kutakuwa na TV ambazo zitakuwa zina, kwa sababu yeye ni balozi wa yani kwamba ni mtu wa utalii, anapita kutangaza utalii. Kwa hiyo possible kuna mikoani kote anakopita labda kuna videos za mambo ya utalii mbalimbali, labda milima ya Kilimanjaro au sehemu ambazo anapita kuzitangaza zile, yani kuna zile video ambazo zinaweza zikawa zinaletwa hapa kama matangazo, tukawa tunazicheza bure. Yani hiyo ni ofa ambayo tunaitoa kwa sababu kwa watu wengine wote sisi tutakuwa tunaitoa kama, yani kwa sababu ni sehemu ya matangazo, ina maana tutakuwa tunaichaji kwa let's say kwa package ambazo zile za matangazo, lakini kwa yeye tunampa free. Lakini pia kwa hizi trip zote ambazo zitakuwa zinaandaliwa, sisi tutakuwa tunalipa package fulani ya watu kadhaa, ambayo hiyo draw pia itakuwa inachezeshwa hapa B-Max. Kwa wale wateja ambao wanakuja hapa, inachezeshwa draw, watu kadhaa wanajishindia kwenda kwenye hiyo trip kwa gharama yoyote ambayo wao watatuletea mezani kwamba hii trip inaenda hivi sasa ni gharama fulani. Kwa hiyo sisi tutachezesha draw, tutachagua watu wetu 10, na uzuri tuna balozi wetu wa vyuo yuko hapa, itakuwa ni rahisi sana hata kwa yeye pia kwenda kuchezesha draw kule vioni, ili nao watoto wa chuo wakapata nafasi ya kwenda kupata hiyo elimu ya utalii huko sehemu ambazo Mrs. Roma anafanya hizo movement.
Nasema asante B-Max. Nilipopokea simu ya B-Max kwa mara ya kwanza, nilitaka kumtuma meneja wangu aje aongee na nyinyi, lakini kwa ukubwa wa kazi ambayo naifanya, kwa ukubwa ninavyoithamini nchi yetu, nikaona haitakuwa vizuri, na kwa sababu mshaongea na waandishi wa habari nitakuwepo, nikasema ngoja nije mwenyewe, lakini nilikuwa nisiwepo siku ya leo. Asanteni kwa kila ambacho mnakiofa juu yetu. Najua ofa ziko nyingi, zingine msijui kwa nini hujazitaja, ila asante.
Kamera tu.
Asanteni sana sana. Mimi kikubwa ambacho nachoweza kukisema kwa leo ni kutoa tu shukrani kwenu na pia kukaribisha kama kuna wadau wengine, maanake inaonekana kazi ninayofanya inaonekana japo sio kwa ukubwa, ni ndo kwanza tunaanza, na kwa udogo ambao tunaufanya mmeweza kuona na mmeweza kusupport. Ina maana kitu chochote kikifanya kwa juhudi na kwa bidii, kuna watu nyuma yako kumbe wanaweza wakakiona na kukithamini. Kwa hivyo hivyo ambavyo unaweza ukakiona ni kidogo. So yani kikubwa nitasema na asante tu. Kama kuna wadau wengine ambao wanaona kwa ambacho wamefanya B-Max, naweza nikasema nawakaribisha. Tunahitaji support, bado ni wachanga, tunaanza, tunahitaji kukua. Kwa kama kuna mdau yoyote ambaye ataona hichi kilichofanyika leo, tunaomba milango yetu iko wazi. Kwa namba zetu zinaonekana, tunaposti mitandao ya kijamii na meneja yangu namba zake ziko pale, mtawasiliana naye, mnaweza mkatupata kwa namna yoyote. Kingine pia naweza nikashukuru uongozi wa vyuo vikuu, maanake kazi yangu mimi nafanya na wanafunzi wa vyuo pia. As kiongozi hapa ameongea, huyu ndo mtu ambaye ananisaidia kwenye upande wa vyuoni. Nafanya na wanafunzi wa vyuo. Tour naita kwa upande wa vyuoni naita Royal Uni Tour. Tunasapoti alichokianzisha mama yetu Mheshimiwa Rais, tunasapoti.
katika kuendeleza kutangaza utalii wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa sina kingine cha kuongea zaidi ya kusema tu nashukuru B-Max kwa kusupport kitu changu kidogo ambacho kinafanyika. Nawakaribisha watu wote Vikindu tarehe 8. Kwenye mitandao ya kijamii nimeweka posters, details zote za kuweza kushiriki na sisi siku ya tarehe 8. Kwa nini sijaongea kwa ukubwa kuhusiana na Nancy Tours? Kwa sababu ndo kwanza media tour inaanza. Kuna siku rasmi ambayo nita launch Nancy Tour kwa ukubwa na nitaieleza kwa ukubwa ambavyo nataka kuifahamu. Leo nimekaribishwa na B-Max, kwa hiyo sikutaka kuongea deep kuhusiana na Nancy Tour, ila nina siku rasmi nitawaita, nitatambulisha Nancy Tour. Leo mmepata bahati kama ndo tunaanza media tour, lakini kuna siku rasmi nitaitambulisha na nitaieleza kwa ukubwa hivyo. Kwa sasa hivi ninaomba mfollow mitandao yangu ya kijamii, na pia pale kwenye mitandao yangu ya kijamii kuna account ya business nimeipost, mnaweza mkaelewa kwa namna ambavyo itajieleza kwenye mitandao, ila kwa ukubwa zaidi naomba nije kwa siku nyingine tena nitaielezea zaidi. Alafu kwa nini nimeona, umesema kwa nini nimeona, kwa nini wanafaa? Unapopata nafasi au opportunity, siku zote unatakiwa usiiache, uitumie. Wao sio kama nimeona wanafaa zaidi, ila wanafaa kwa namna ambavyo wao wameona inafaa kufanya kazi na mimi. Na mimi nimeona ni nafasi ya kipekee pia. Kama wana screen zao wanazionyesha matangazo kwa kulipia na wamenipa ofa ya kuonyesha bure kwa mwaka mzima, ni nafasi ambayo mtu yoyote hawezi kuiacha. Ni sawa media yote ikakupa nafasi, hata kama ni media ndogo, ikakwambia nataka ulete tangazo la biashara yako ndani ya mwezi, au tuseme peji za mitandao tu ya kijamii, Nancy Tour naomba tuwatangazie ndani ya mwaka for free. Hakuna mtu ambaye anaweza kaacha hiyo nafasi. Kwa hiyo sio kama nimeiona yenyewe ni ya kipekee sana, ila ni nafasi walionipa, yani ni kubwa sana kwangu na ni nafasi nzuri sana kwangu. Naweza yani kiukweli siwezi kuiacha. Yes.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.